Ongeza diesel.
Babu wamezoea kula fea. Nani wewe? Toka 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 VIP. Toka. Toka. Babu wanakula fea. Toka hapo. Babu wanakula fea.
Ndio analeta. Niangalie, niangalie. Niangalie mtu akitoa vitu kwa mfuko. Nishikie simu yangu.
Wanakula fea.
Njia, njia, njia. Njia,
Fungua njia.
Wewe.
Funga barabara. Funga barabara.
Tunaionanga tu kwa TV. Ni ukweli bwana. Wewe kumbe ni ukweli. Hey! Hey, ona na ameshika pesa yenyewe. Hey!
Pesa unapewa nyuki kwa mwili.
Ya mtu.
Hiyo ukishika inakurudishia, inakukujia.
Amechukua pesa.
Sasa ametembea mbaya. Lazima tuone, kwani unasema nini? Lazima tuone, lazima tuone. Makoa. Lazima tuone.
Aha.
Pesa zangu
Na hao wa nini wasichana wamekuongelesha?
Hapana, sitaongelea nao. Tutaongea kwa polisi nao.
Oh. So wewe kitu unataka ni pesa yako ama Alafu wasichana waende zao.
Nimetaka pesa yangu. Nimetaka pesa yangu. Napee na za daktari kazi yake yenye amefanya. Na zangu yenye zungazunga kwa njia 10,000 basi.
Na daktari na yeye aliitisha pesa ngapi?
Hiyo siku tu ilitoa tu 10,000.
So pesa zikipatikana.
Sasa alisema pesa ikipatikana ananipea 50,000.
Oh, unapatia.
So daktari bado ni wa Kitengela?
50,000.
Daktari ni wa Kitengela?
Si ndio aliniambia ako na office ingine iko Syokimau.
Oh. Ah, sawa sawa, tunaenda huko police station pia.
Sasa nataka hiyo OB yangu.
Oh, hiyo OB wewe uende nayo. Okay, sawa sawa. Thank you guys. Tuta
Kesi, enda ripoti hiyo kesi. Ukisha ripoti hiyo kesi, chenye naweza pata kwa advice, kwa sababu niko mbali, chenye naweza pata kwa advice, niko mbali, tuweze patana saa hii. Tutapatana tarehe 20, tarehe 29 ndio tutapatana. Nikifika hapo Kitengela ama side za Nairobi nitakupigia ili tupate kuona ya kwamba tunapatana, nione kama naweza pata kukusaidia. Nikapata kupigia huyu mama sababu hakuwa hata na mahali pa kuishi, nikamwambia nijishikilie mahali ndio sasa tu aningoje ili tupate kupatana na yeye. Wakati wa kupatana na yeye akanielezea alikuwa amekuja kuanzisha maisha mahali huku, na maisha hata hiyo pesa ndiyo alikuwa amepangia hata pa kulala, lakini alikuta kama hiyo baga na ambayo ilikuwa na pesa ndani, baga imeenda na pesa. Sasa vile alienda kwa polisi, sijui walimuadvise jambo gani, wakampea na OB, akatafuta mahali pa kulala, akaningoja. Kwa hivyo wakati ambao nilifika nikampigia vile nilimpigia, tukapatana naye nikamuadvise, nikamwambia sasa, mara nyingi mimi napenda kufanya kazi kama sana sana wale watu ambao wenye wako kwa boma zao, watu ambao wenye wako na mali labda uliibwa kwa biashara zako, naleta watu hadi mali penye kuliibwa. Lakini sasa wewe vile unasema ulikuwa ndio na hata pa kuenda ama pa kuishi, tunaweza fanya hii kazi. Option nilimpea mbili ya kuona ya kwamba option ya kwanza ilikuwa ya kufanya hiyo kazi ya watu wapelekwe kwenye polisi kama alipata OB. Option ya pili nikamwambia niko na ofisi, labda tunaweza pata kushughulika au watu wakuje kwa ofisi yangu. Sasa ndio nikapata kushughulika, tukaelewana. Akasema kulingana na pesa ambayo yenye pia alikuwa naye, hakuwa na pesa ya kutosha vifaa vya kazi, akawa na pesa nusu, hata kilibidi nichangie ili tupate kufanya kazi mzuri. Ilibidi nikachangia kwa pesa ambayo alikuwa nayo, ndio tukashughulika hii shughuli ikakuja kwa ofisi ili pia mimi nilipwe pesa zangu. Lakini mara nyingi si kwa ati hiyo ndio nafanya hiyo shughuli ikaenda mahali penye kulibwa. Lakini sasa kilibidi irudi ilete tu kwa ofisi kulingana vile nilielewana na huyo mwenye pesa.
Sasa daktari, tukikuuliza ya jana after hiyo video kwa mtandao watu walizungumza sana.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu bado hawaamini, kuna watu wali ya kike ikiwa nyuki huwa haziwezi uma mtu, unasema huwa inaweza fanyika hivyo.
Yes. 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 Yes.
Walikuwa wanataka kujua hizo nyuki huwa zinatoka wapi.
Mimi hizo nyuki si ati ni zile nyuki za kawaida. Uko na mambo zangu kwa sababu niko na kipawa changu na zile madawa ambazo zenye natumia, sababu ni kipawa ambacho chenye nilipata kutoka kwa watu wa ukoo. Kwa hivyo natumia hicho kipawa na zile madawa na nikafanya tambiko zangu. Nikishafanya tambiko zangu, hiyo tambiko inanionyesha hii kazi inaweza maliza siku fulani na siku fulani, alafu hizo nyuki nazituma kama maskari.
Okay.
Yes.
Watu wengine pia walikuwa wanauliza ni mara yako ya kwanza kutuma nyuki ama umetuma mara mingi?
Yes. Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi sana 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 kwa hiyo shughuli ya wizi. Hata mkiangalia kwa mambo zangu nyingi nimefanya side za, ukiangalia side za huko Eldoret, nimefanya mara nyingi sana. Utapata hizo vitu si ati ni mara ya kwanza. Ukiangalia video zangu ukizifuatilia. Yes.
Tunaweza ongea na mama pia.
Sasa pia kabla tutarudi kwa nani, kwa daktari, tungependa kusikia mama naye anasema vipi.
Yes.
Wale ambao hawajui, huyu ndiye mama ambaye inasemekana aliibiwa na akampigia simu Daktari Waswa na mambo yakawa yanafanyika vile yanafanyika. Habari ya mama?
Nzuri.
Jana kidogo tuliona ulikuwa umeshikana sana, watu wengi walitaka kusikia kutoka kwako, unasema vipi? Hebu tuambie tukio kilifanyika vipi mpaka ukajipata umempigia daktari?
Mekuwa ametoka Western Kakamega kikuja Nairobi.
Nikifika Nairobi sema hii maisha inaweza kuanzia wapi? Tasema wacha nipande gari ya Kitengela. Kakaa nyuma tu na msiko zangu na mtoto wangu na kabaga kenye kako na pesa. Pesa zingine imeweka hapa kwa mfuko kama 4,000. Nasema hii pesa tapanda gari kutoka Kakamega 1,500. Nimebakisha ngapi? 2,500. Nimekuwa hapa kwa matiti. Kasema sitaki kushughulika kusema wacha nifanye nini?
Angalia.
Niangalie pesa hizi mingi wataweza kuziona, wanaweza ziona. Kikuja na gari ni matatu. Nimefika hapa Kitengela. Meenda, tumetoka kwa gari naenda kuangalia kabaga kangu kenye kako na pesa, sikaoni. Naanza kulia, sione hata kabaga, nafanya nini hakuna. Mama mwingine akaniambia, mama si uende hapa kwa polisi tafadhali. Kienda kwa polisi na mtoto wangu inalia pesa yangu, mtu amenichukulia maisha yangu yote hiyo pesa.
Hiyo pesa ulikuwa umeonyesha kwamba kuna hela hapo ndani ama
Hapana, sijakuwa naonesha mtu.
Na ilikuwa pesa kiasi gani?
Ilikuwa 100,000.
Okay. Kwa
Ulikuwa umetoka nayo nyumbani, umefanyia shughuli ipi hiyo pesa?
Nimekuwa nimeuza vitu zangu, ng'ombe, kuwa nakuja kufanya nini? Kufanya biashara zangu, nipate huku nyumba, nianze kufanya nini? Kupata maisha ingine, nishughulike na business, nikae maisha hivyo. Nianze kukaa huku Kitengela.
Ulikuwa umetoka nyumbani Western, umeolewa, so ulikuwa umeacha bwana nyumbani
Imekuwa tumekosana na yeye.
na ukauza vitu zako ukarudi huko, na uliweza kumfahamisha kama uliibiwa?
Hapana, sasa tusikilizane na yeye, siwezi nimfanyia kumpigia simu. Hata kumpigia hawezi hata shika.
Ni wazo lipi lilikukujia ukaona ukuje kwa daktari?
Daktari yenye nilitoka kwa polisi, nikapata hapo wa boda boda, wa pichipichi. Kaniambia, oh mama, mimi najua daktari mahali yako. Kamuuliza, huyu daktari kweli anaweza nisaidia? Anasema anaweza kusaidia. Anamuita nani? Akanipea namba yake. Ikampigia akaniambia saa hii siko, niko Eldoret. Naweza kuja kesho.
Kesho.
Kuja kesho akanianzia akaniuliza, wewe mama uko na pesa kweli? Kamwambia niko na 2,000 tu peke yake. Sina mbele, sina nyuma. Akaniambia sasa hiyo pesa labda acha nikuchangie nikuongezee, na hiyo pesa haiwezi fanya kazi. Kaanza kunichangia akaniongezea pesa ingine. Akaniambia hiyo pesa kama waizi wakishika wamepatikana, nataka 50 yangu. 50,000 zenye anataka kwa kwenye alifanya kazi yangu kunishikia waizi wanirudishie pesa zangu.
Okay, sasa nataka nikuulize maswali mawili ama matatu unijibu yote pamoja. Before umeienda kwa daktari mwingine, na vile vile hizi pesa usharudishiwa zote zikiwa 100,000 na wameachiliwa ama
Hapana. Bado wachawachiliwa.
wako ndani?
Wanakuuliza swali, hizo pesa zote zilipatikana ama kuna zenye zilikuwa zimetumika?
Walikuwa wametumia zingine.
Kama ngapi?
Alikuwa daktari ndiye amejua kwa juu 20.
Walikuwa wametumia 20.
Walikuwa wametumia 20 na ashakulipa?
Bado sijamlipa.
Hata huko niliowacha kaa pesa zote tumerudisha huko kwa polisi.
Tumerudisha kwa polisi.
Sasa hata ndiye alikuwa amekuja kufuatilia.
Okay.
Ndiye alikuwa amekuja kufuatilia hizo pesa na wale watu wamuongezee zile pesa walipwe. Yes. Sasa kwa hizo pesa ndiye anitolee zangu
zako ni kama ngapi?
50, ilikuwa inafaa nilipe 50,000.
Oh, wewe ulimlipisha 50,000.
Yes.
Haya. Na wewe sasa haujampea hata hajalipa.
Bado.
Kwa ile tukio jana tulioka hapa nyuma, hapa nje, watu walikuwa wanasema ni wewe unatafutwa, wataka udhibitishe kikweli kama unafanya kazi karibu na polisi.
Yes. Kazi zangu mara nyingi mimi napenda kukua kaa, hata siwezi ingia mahali kama sijahusisha polisi kama niko huyo area.
Okay.
Polisi wa Kitengela wanajua uko huko na wanajua shughuli unafanya.
Kwa hivyo wanajua niko hapo area. Wanajua shughuli ambazo zenye nafanya. Yes.
Vile vile
Kidogo watu pale kwenye mitandao tukipitia kwenye comments walikuwa wanasema mbona usisaidie wananchi pia kukamata wale waheshimiwa ambao wanaibia watu, wanaibia umma.
Yes.
Yes.
Wewe limit yako ya kazi inafika mpaka wapi? Kwa sababu wanataka uwasaidie. Hata jana kidogo pia tukasikia kwenye video wanasema, oh, utume nyuki kwa rais nini nini.
Sasa najua mwenye ananitafuta mimi ndio nasaidia. Kama wajanipata kunifikia, hakuna vile naweza pata mimi kutafuta mtu kama hajanifikia. Lakini niko na uwezo wa kusaidia kila mtu mahali popote ako.
Unaweza kusaidia kushika wale waheshimiwa ambao wanatuibia kwa umma.
Bora mtu anifikia ambao mwenye.
Ni kama hela ngapi hivi? Kwa sababu tunaweza shikana bro. Tunaweza shikana.
Sasa nimewaambia ni 50,000 tu ndio pesa ambayo yenye mimi nahitaji, lakini hiyo pesa mara nyingi tuseme tukishika waheshimiwa hao ndio wanaenda kunilipa hiyo pesa.
Oh.
Yes.